Baada ya subra ya muda mrefu kidogo na kuahirishwa kwa hapa na pale, lakini pia baada ya alert ambayo ametupa na kutupatia CEO wa Konde Music Worldwide, namaanisha manager wa Konde Music Worldwide Chopa TZ, kwamba yajayo ni makubwa zaidi na yenye kufurahisha. Basi leo pia Harmonize ametujuza kwamba new music midnight in Tanzanian time, akiwa Melbourne, Victoria, Australia. Ametangaza rasmi kwamba ile ngoma ambayo walikuwa wanaisubiri watu wengi sana, ambayo ameita ni Morning Call, tayari imeshakamilika na usiku wa leo. So kwa wale ambao ni mashabiki zake, yawezekana wasilale wakiendelea kuisubiri. Ni moja kati ya nyimbo ambazo alisha tease kionjo chake na alisharuhusu watu wafanye challenge. Lakini naona sijajua kama response imekuwa ndogo au ni yeye yuko busy na shows, so hajazipost hizo challenges na stuff kama hizo, lakini hatukuona challenge nyingi watu wakiitikia sana hii Morning Call. Otherwise wako busy sana na Single Again ambayo wengi wanaililia remix wanataka kuitoa, lakini pia bado yenyewe inaendelea kufanya vizuri kimataifa, na ndo challenge ambazo amekuwa akizishare pia katika Insta story yake Harmonize na katika ukurasa wake wa TikTok. So ni wazi kabisa kwamba Single Again bado inaendelea kumchallenge hata yeye mwenyewe Harmonize, kwa sababu haijapata ngoma nyingine ambayo itakuja kuibeat. Of course imetoka Zanzibar, ni ngoma kali sana na ni nzuri, imeenda, watu wameipokea na inaendelea kufanya vizuri, lakini haimaanishi imemuondoa tena Single Again. Watu bado wanadai remix kwa sababu mastaa kibao waliomba ku jump in katika hiyo ngoma yake ambayo anatarajia kuiachia remix kwa maana ya Single Again, ambayo ni moja kati ya ngoma imemtangaza vizuri zaidi kidunia. Kwa kuna collaborations za international na sijajua kama je atazifanya tena na watu wa local kwa maana ya ndani ya Tanzania, kwa sababu inasemekana ni watu kibao sana ambao wameomba remix na bado jamaa kazifungia ndani. Sijui kama atakuja kuziachia zote au atafanya compilation ama itakuwaje, maana alituambia itakuja kabla ya ngoma mpya, lakini ameamua kutoa ngoma mpya kwa sababu alishatangaza tarehe kwamba tarehe 15, 16 itakuwa ni siku ambayo ataachia ngoma yake, lakini leo ameshatangaza kwamba ataiachia leo badala ya ile tarehe ambayo alikuwa ameitaja tarehe 16. So nini kimesababisha mabadiliko na kwa nini na ngoma itakuwaje? Twende sambamba, endelea kukaa karibu na Hatua TV na kuletea kila updates na chochote kitakachojiri. Hatua TV with you everywhere.